Sasa sisi tunawauliza Waislamu hapa Isiolo, wapi Muhammad alichaguliwa kuwa mtume? Toeni mambo ishe. Tumkubali saa hii tusilimu. Hamtoi, ni kelele tu. Kelele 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 kelele.
Msomaji, nimeamshwa kuuliza swali.
Ndio.
Kwanza hebu nipatie Galatia 5:18. Sijui kama Yariti unaelewa unachouliza. Yaani anatoa matendo ambayo Paulo amekemea, ulevi Paulo amekemea, ulafi, uzinzi, alafu anaweka Paulo anafanya. Watu watakuelewaje Yariti? Soma hiyo.
Kiswahili tatizo.
Safi.
Inasema hivi, basi matendo ya mwili ni dhahiri. Ndio sema ndio haya, uasherati ya mwili
Kumbe hiyo ni matendo ya mwili, si matendo ya Paulo jamani. Kiswahili kinawapiga chenga, shida gani? Nipatie mkoni mwaminifu, uko nayo hapo eh?
niko nayo.
Juzuu ya 3 na 4.
3 na 4.
Yaani vitabu vya Paulo anasema Paulo. Ukurasa wa 57 soma.
Inasema hivi, ukurasa wa 57
Hadithi ya 855 soma. Yaani leo
inasema unaweza kutumia
Muhammad anafundishaje?
uongo kwa kupatanisha watu waliohamisiana katika jambo ambalo litaleta heri na manufaa kwa Waislamu.
Au Kwa kuna hadithi Muhammad anakubali Waislamu tumie uongo. Ndio maana hii yote hapa ni uongo. Mpaka anateremsha mzungu ni saraka.
Sarakasi.
Kwa uongo ni suna kama asali.
Sarakasi.
Tumieni, tunakubali. Sawa mwalimu eh?
Kabisa kabisa.
Upo? Qur'ani 22:75 soma.
22:75.
Alafu Ibrahimu na sisi ni wazungu tunaelewa. Ibrahim, uko hapa? Soma.
Inasema hivi.
Safi, soma hiyo.
Inasema Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika na miongoni mwa binadamu.
22:75. Nipatie Luka 6:13. Kwa Mungu ndio huwa anachagua, haokoti okoti. Mungu anachagua.
Anachagua.
6:13 Luka soma.
Inasema hivi 6:13.
Na leo tunakuja nyuma kudunga sindano ya mwisho tip na tunamaliza, twende.
Inasema
Soma mwalimu usicheke.
na kulipokucha aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao.
Yesu aliita wanafunzi wake. Kumbe Yesu alichagua na Mungu huchagua.
Alichagua, huchagua,
Wapi aya Muhammad kachaguliwa? Acheni sarakasi. Hatukukutuma, hatukukuita, tujauliza hiyo. Wapi aya kachaguli?
kachaguliwa.
Jambo la pili hapo hapo, je, uongo ni halali utaingia peponi? Waislamu vipi nyinyi? Mwenyekiti, dakika bado eh? Mwalimu nipatie kuna nyingine ya madie kwa hapa. Amesema inaishia. Upo eh?
Iko
758 soma.
758.
Haya mwisho soma.
Inasema hivi.
Kipengele cha chini hapo twende, changamka.
Inasema 750.
Na 8. Changamka.
Inasema neno hili pia maana yake ni mtu
Neno hili, yaani hili neno umi pia maana yake ni mtu, hasa Mwarabu.
hasa Mwarabu asiye na kitabu teremshwa na Mwenyezi Mungu.
Kilicho imekauka. Wapi aya Mungu amchagua Muhammad? Naomba mlete simba mijadala ndio tunataka hapa. Aje akaukia hapa mlete. Hey.
Haya. Wewe haya. Oh. Haina shida. Karibu sana. Haya jamani, sasa nafikiri tunakwenda katika hali ya kumalizia malizia mkutano. Na kwa sababu ndugu zetu hawa wamejipiga kifua sana, tunataka, japokuwa maswali yameulizwa hapa hawajajibu, na hiyo hawataki kabisa. Hawa huko hawataki kabisa, huko hawataki kugusa, wamebaki hapa hapa. Wapi Muhammad kachaguliwa? Jamani, wakipewa aya hawa jamaa, na kuna moja alitoa ahadi ya taslimu, alafu ana sauti nzuri hiyo bwana. Hiyo sauti tukiipata msikitini kwa adhana sitakuwa tamu sana. Mashaallah. Kwa hiyo Mungu amjalie inshallah. Haya, kabla Sheikh Ibrahim unaenda wapi? Ngoja kidogo. Unataka kumpa aya muadhara uishe? Muadhara uishe?
Mpe simba
Ngoja kidogo. Ngoja, anataka tumpe atoe aya tumalize muadhara.
kabisa.
Tumvalishe kanzu by force. Kwanza, ngoja kwanza.
Alisema atasilimu.
Kwa sababu swali limeulizwa kuna dakika 5, lakini mwenye kujibu hii swali tulikuwa yuko tayari, lakini kuna swali limechokorwa chokorwa hapa sana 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 sana. Hebu tafadhali sana. Swali tunasema mzee atakuja kumaliza tu, atulie hapo kidogo, kwa sababu akimaliza muadhara si unaisha. So kabla muadhara hujaisha, hii swali anakwenda kujibu Sheikh Qasim. Usongeni nyuma kidogo tafadhali. Unajua hizi vitu sitaki Sheikh Qasim akiongea hapa, manake shekhe wetu hapa msimuone kijana namna hii, kitu ambaye imejaa kwenye hii kichwa. Allahu Akbar. Kwanza juzi tu ameland kutoka Makka. Mwenyezi Mungu akulipe kila la khairi. Na huko hajakwenda ziara, Amekwenda kwa ajili ya kutafuta ilmu, na hiyo ilmu ndio tunataka tuanze kuiona matunda yake hapa katika mji wa Isiolo kabla hujaenda mahali kwingine. Shekhe, karibu sana, maliza hii kazi, una dakika 5.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd.
Akijibiwa hiyo swali ya taslimu.
Hiyo amesema, mimi nishamzoea Ndacha, amezoea kusema kuanzia kitambo, ukinijibu nitasilimu, hata ile mama kusilimu. Hii leo ya pili na kuongeza. Alianza yeye kabla Onyango aje.
Kabisa.
Kwanza ukitolea Muhammad amechaguliwa, nitakuwa Muislamu.
Wote wawili.
Alianza kitambo, mimi nilikuwa nimekaa pale. Alafu nilikuwa nashangaa mbona mzee anamhurumia hivi, kumbe si ligi yake, ligi yake ndio hii. Sasa twende 33.
Unajua anatafuta kiki na mzee, akionekana amefanya debate na mzee mshahara inaongezeka. Sisi tumekataa hiyo.
Vibaya sana. Sasa ni mjibu cash Muislamu si tunasikia na wale Wakristo wako hapa jamani, nataka msikilize vizuri.
Cash bila deni.
Mchungaji anataka sehemu ambayo Mtume Muhammad amechaguliwa na nani?
Mwenyezi Mungu.
Si ndivyo?
Akipata taslimu.
Soma 33:11. Inasemaje?
Inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Hapo hivyo kwenye dibaji yake, sawa?
Inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Sawa?
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Na makafiri baada ya kupinga kuchaguliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tuende dibaji yenyewe.
Namna inavyoeleza katika maelezo hii. Inasema hivi.
Muonyeshe msomaji wake asome kama ile yake.
Inasema hivi, angalia.
Nani?
Mwenyezi Mungu.
Ati nini?
Mwenyezi Mungu Ndio ndacha amemchagua.
alifanyaje? Ati nini?
Amemchagua. Wewe imeandikwa ijaandikwa?
Endelea, endelea.
Amemchagua Mtume wake Muhammad katika mji wa Makka.
nani? sallallahu alaihi wasallam Tosha.
Asilimu.
Asilimu.
Aende usilimu.
Akuja
Wewe tulia. Hii hapa amemchagua, hii hapa hii.
Kofia hiyo mvalishe.
Hii ni Qur'ani ulikuwa unasoma wewe mwenyewe hii hapa.
Anaenda ku-Google, anaenda ku-Google anaangalia.
Allahu Akbar.
Amemchagua.